Wacheni tuseme ukweli, maana mahali tunaelekea wamama watatoa mavazi yote. Ni laana mnawekea watoto. Mwanamke wa miaka 40 akiona uchi wake na mtoto wa miaka 2, mwanamke wa miaka 40, huyo ni laana umewekea mtoto wako. Maana wakati mtoto wa Nuhu alipoona uchi wake, laana ilikuja. Ndio unaona watoto wetu ni bagi tu, ni madawa, hakuna lingine. Mlipovua uchi wanyu na watoto wenyu wakatutazama. Maana tunaona katika maandiko, wakati kijana wa Nuhu alipotazama baba yake uchi na alipoona uchi wake alilaaniwa. Hivyo ndivyo kulivyo nyakati hizi. Hawa watoto mnaoona wadogo, mmevua uchi wenyu na wanautazama, ni laana mnawekea, na msipotubia uovu wenyu, ziwa la moto iko. Kuna ziwa la moto, kuna ziwa la moto wa mama, kuna ziwa la moto. Hata wachungaji kumekuja ajabu ajabu, walifungwa macho hawaoni mbele, mabishopu hawaoni mbele, maakibishopu hawaoni mbele. Ukahaba umejaa kanisani, huko ndiko kumejaa ukahaba na uasherati. Neno linasema katika Deuteronomy 22 verses 5, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Lakini ukienda kanisani, wachungaji walioko sijui waliitwa na nani huko, hauwezi ukajua mwanaume ala mwanamke, wamevaa kitu kimoja, na watu waseme hakunyeshi. Kwani Mungu ni mjinga? Hajui vile anavyofanya. Neno linasema ya kwamba hakuna amani kwa watenda dhambi. Itatoka wapi? Amani itatoka wapi wakati watu wamekataa Mungu, wakati watu wamejitafutia njia zao? Kuna njia ionekanayo nzuri sana ya ukahaba, lakini mwisho wa hiyo njia ni jehanamu ya milele. Ndugu yangu na dada yangu, ni wakati wa kuamuka na kuweka virago vya kahaba chini. Weka mavazi ya kikahaba chini, weka mipango ya kando chini, weka kuavya mimba chini, kuoa mwanaume kama weka chini, kuoa mwanamke kama weka chini, ili uokolewe. Yesu Kristo amekaribia, na tumeona vizuri, nimekuambia vizuri sana. Wakati malaika walipotumwa wakati wa Nuhu, walikuja wakatafuta wamama, wakazizi na wao, wakazaa watu na ambao walikuwa wanaitwa manaferi, majitu, walizaa majitu. Mungu akaona haiwezi ikaishi na mwanadamu, akammaliza, akamuondoa nchi, na akasema nimegairi kumuumba mwanadamu. Wamama ndio mlifanya Mungu agairi kumuumba mwanadamu, yale mliotenda. Na hapo hapo Mungu akasema mwanamke awe na sign anapoomba afunike kichwa, maana malaika hao waliotumwa hawakutofautisha mwanamke na mwanaume. Wakati mwanaume uko uchi kichwa na wakati mwanaume uko uchi kichwa, malaika hawezi akakutambua, malaika hawezi akajua kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Ni vyema na ni vizuri, na hapa ndio Mungu alisema wanawake wawe na sani katika kichwa chao. Enda katika kitabu cha Timotheo wa kwanza kuanzia 11:1 ili usikie vile Mungu ananena kuhusu vichwa vyenyu, vile mnastahili kukaa, kwa maana malaika ni vyema atofautishe. Na nimekuambia hivyo katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati wa kuamini ili muokolewe, ili muokolewe. Hebu tusome katika kitabu cha Methali 6 kuanzia 25. Neno nasema ya kwamba katika Methali 6, hebu na tusome Methali 6, Methali 6 mstari wa 25. Methali 6:25. Neno linasema ya kwamba na kahaba humuinda mtu amunase nafsi yake iliyo dhamani. Hivyo ndivyo neno linasema, na kahaba, na kahaba, na nena kuhusu kahaba, na kahaba. Enda usome katika kitabu cha Methali 6 kuanzia mstari wa 26. Na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Hivyo ndivyo wachungaji wa sasa wamefanywa. Hivyo ndivyo wamefanywa na kahaba. Maana kahaba anawinda.
Nafsi iliyo nzuri, anawinda nafsi iliyo thamani. Yeye hahitaji pesa, anahitaji nafsi iliyo thamani. Ndivyo unaona wachungaji kumekuja ajabu ajabu, wamenaswa na kahaba. Wachungaji, enyi mlionaswa na kahaba, amkeni ili mwambie kahaba sio wakati wake sasa. Mumenaswa na kahaba, ndivyo neno limetuambia. Na kahaba humuinda mtu aliye na nafsi ya thamani, na hivyo ndivyo kumekuwa. Unaona bishofu mkubwa naye ni akibishop, mtu amevaa uchi na anamwambia ni smart. Huyo mchungaji je, hajanaswa? Amenaswa na kahaba. Ni wakati wa kuamka watu wa Mungu. Ni nyakati za mwisho, kanisa la Mungu. Ni nyakati za mwisho, ni wakati wa kuamka. Neno linasema ya kwamba katika Marko 1 kuanzia mstari wa 14, na baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akiambia watu ya kwamba tubuni na kuamini Injili. Hivyo ndivyo siku ya leo tumewaletea habari njema katika mji wa .zimmerman. Ni wakati wa kutubu ili muokolewe. Vijana wa mahali hapa, harusi ya mwana kondoo imekaribia. Wamama wa mahali hapa, harusi ya mwana kondoo imekaribia. Wazee, vijana, ni wakati wa kuamuka, ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo amekaribia. Wacheni tuokolewe. Kuna hukumu ya milele, kuna uzima wa milele. Wale watakaoingia katika uzima wa milele ni wale watakaokiri Bwana Yesu Kristo, ni wale watakaomwamini, ni wale ambao watakaobatizwa na kweli, wale watakaopitia katika njia ya kweli. Haijalishi kama ni tajiri kule kuzimu, matajiri wako, mapresidenti wako, maseneta wako, magavana wako, ma-MCA wako, wabunge wako, waliokataa kuenda na njia ya kweli, waliodumu katika ufisadi wakashindwa na staili ya kuishi katika njia ya Mungu. Ni wakati wa kuamka. Wamama, wacheni tuokoke kamili, tuachane na Ukristiano wa shortcut, ukahaba kidogo, mipango ya kando kidogo, na tukidanganyana sisi ni single mother, lakini kuanzia Monday hadi Saturday mtu sio single mother, lakini Sunday ndio mnakuaga siku, lakini Monday sio nyinyi, sio siku, Tuesday sio siku, Wednesday sio siku, Alhamisi sio siku, lakini ikifika Saturday jioni mimi ni siku, nitafika mbele ya kanisani, mimi I am single, I am single, na ni uongo. Kwa kitanda wewe sio single, lakini kanisani wewe ni single. Ni wakati wa kutubu, ni nyakati za mwisho, watu wa Mungu. Wachani tuamuke, wachani tuamuke. Wengine unasikia kwamba mimi niliavya mimba kwa maana Mungu anaelewa nilipata mimba hiyo kimakosa. Kwani huyo ni Mungu gani? Ulipata mimba kimakosa, Mungu ataelewa ili wavye mimba? Haya, haya, ulipata mimba kimakosa, sio ukahaba ulifanya, sio usharati ulifanya. Nilipata kimakosa. Ukaavya mimba ukaua kwa sababu ulipata mimba kimakosa. Hiyo ni mambo ya kuistajabia. Haya, hiyo ni mambo ya kuistajabia. Msichana, unatuambia ulipata mimba kimakosa, utashangaa usipotubu. Kule jehanamu kuna shida milele na milele. Ni wakati wa kuamka. Nilikuwa na boyfriend lakini alinikataa na alikataa kulea mtoto. Utakuja kushangaa. Tubu ya uovu wako na dhambi yako, mrudie Yesu Kristo ili akuokoe katika jina la Yesu. Hizi ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo ujumbe wetu siku ya leo ni watu watubu dhambi zao, wamrudie Yesu Kristo. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi sio nyakati za kudumu katika dhambi. Hizi ni nyakati za kujua ya kwamba Yesu Kristo alikuja ili tuokolewe, na ndivyo neno linasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa 16, kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee. Haleluya! Sio yule atakayefanya ukahaba, yeyote atakayemwamini Yesu Kristo, si yule atakayeendelea na ulevi, huyo atahukumiwa. Yule atakayeendelea na kuavya mimba atahukumiwa, lakini yule atakayeamini ataokolewa. Yule atakayeendelea na wivu, masengenyo, wizi, kupiga watu geta, huyo atahukumiwa, lakini yule atakayeokoka ataokolewa, atakayeamini Yesu Kristo. Kwa Yesu kuna ahadi. Wakati wa wafalme wenyu walikuwa hapa, Mwezi juzi, mwaka juzi, mwaka uliopita, walikuwa wakifanya kampeni, walikuwa wanawapa ahadi ati ya kwamba mtajengewa njia ile, watu wa Zimmerman mtawekewa mataa. Hivyo ndivyo kampeni ya Yesu ilivyo. Ahadi ya Yesu Kristo ni uhai wa milele. Amini Yesu Kristo kama vile ulivyoamini wafalme wa dunia ukawachagua. Hata kwa Yesu kuna ahadi na ni ufalme wa milele. Kwa Yesu kuna kulindwa, there is security, kuna security kwa Yesu Kristo. Kama mnaambiwa tutawapa security, mtapatia, mtajengewa police post pale. Hivyo ndivyo Yesu anawaambia, msiogope, muaminini yeye ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Kwa hivyo watu wa Zimmerman, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Hakuna nabii njia, hakuna mchungaji njia, hakuna kardinali njia. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa milele. Ujumbe wetu ni kwamba kahaba ajue ya kwamba ataashiria kanisa la Mungu. Kahaba ajue ya kwamba ataashiria ndoa. Kahaba ajue ya kwamba ataashiria vijana wetu. Kahaba ajue ya kwamba ataashiria wasichana wetu, na ataashiria katika jina la Yesu Kristo. Hatavuka tena wasichana wetu, hawataavya duba tena, hawatatembea uchi huku na huku. Wazee wa miaka 80 wanaona uchi wao. Hiyo ni nini? Hivyo ndivyo wamama walivyo. Kahaba ataashiria wazee wetu, ataashiria sasa nchi yetu. Ajua hivi, siku ya leo tumetangazia ya kwamba tumemfunga katika jina la Yesu. Aliko sasa malaika waliotumwa katika dunia ya kale, aliko sasa kizazi cha Nuhu, na sasa anataka kukosasa wanawake wetu na vijana wetu waliouzwa kwa usherati, waliouzwa kwa ukahaba. Maana kile watu wamefanya sasa kinaonekana ni ukahaba, hakuna kitu kingine. Wazazi ni kilio, kwa maana wasichana wao hata hawaogopi, wanafanya vile wanavyotaka. Na msichana akizaa mtoto anaambia mama yake, ni wewe haukunifunza, anamwachia mtoto, anamletea mwingine, watoto wanafika watano. Na wewe hukulelewa kwa shosho yako, lakini watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu wamefika watano, na unaambia mama yako ulipata tu hiyo mimba zote huko unataka, na sasa shosho yako analea watoto sita. Ukaja Nairobi tena, ukaenda sasa tena kule Geshagi, na sasa huko watoto ni watano. Ni wakati wa kutubu watu ya Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Wachani tuambie kahaba no. Hivyo ndivyo neno linasema katika Timotheo pili, Timotheo pili kuanzia 9. Timotheo 2 kuanzia 9 wa kwanza. Neno linasema ya kwamba na wamama wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri. Kuna adabu nzuri mama kuvaa nguo yako, sio kuvaa nguo inakupana, maana hiyo sio nzuri mbele ya Yesu Kristo. Maana wanaume unaona sasa wamekuwa wadawazimu, ni vile vile walivyochanganyiwa katika nafsi zao, na wachungaji waliowako ni ajabu ajabu, hawaambii watu ya kweli, wanataka kuwatabiria, chukueni vifagio, chukueni mafuta, chukueni sijui nini, mtabarikiwa, mtainua, mtapata magari, na wewe ni kahaba. Haiwezekani, mbinguni hakutakuwa hivyo. Mbinguni aidha utubu uingie uzimani, aidha ukatae uingie ziwa la moto. Hivyo ndivyo kulivyo mbinguni. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo Yesu anataka tutubu dhambi zetu ili tuokolewe. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Hatukatai wewe unaosema hakuna Mungu, utakuja kujua ya kwamba atakuwako. Unasema hakuna Mungu, unatumia uhai wake bure. Unasema hakuna Mungu, unatumia pumzi. Ulitoa pumzi wapi ili hali useme ya kwamba hakuna Mungu? Hakuna Mungu na wewe ulijikuta duniani. Hakuna Mungu na ulikuta dunia imeumbwa. Shetani ni muongo na ni mshika. Yaani amedanganya watu waambie waseme hakuna Mungu, na hata hawajamaliza miaka 30 duniani, na mtu anasema hakuna Mungu, na anaona ni nani aliye na uwezo wa kuumba dunia ili useme hakuna Mungu? Ati hakuna Mungu. Ni nani aliyeumba dunia? Na je, miaka yako duniani kwani ni ngapi? Kama sio 80, 100. Ukitoka hii dunia ndio utajua kutakuwa na Mungu, na utajua ya kwamba pasipo kutubu kuna ziwa la moto. Hatukatai, ni sawa. Hakuna jehanamu, ni sawa.
Hakuna Mungu ni sawa, lakini kuna siku ambayo imewekwa kati ya siku hizi tunaokaa ya bio, watu watakimbia hiyo siku, watakimbia wakitafuta wachungaji, makahaba watakimbia walikataa kutubu, washerati watakimbia walikataa kutubu, walevi watakimbia walikataa kutubu, waafya mimba walikataa kutubu watakimbia, waongo watakimbia, wangovi watakimbia, wenye msaa watakimbia, watukanaji watakimbia. Hiyo siku ni wakati wa bio. Lakini je, siku zitakuwa zimekwisha? Ulikataa kutubu mbele ya umati kidogo, lakini utakiri mbele ya Yesu Kristo katika umati wa ulimwengu. Ulikataa kutubu ukahaba wako mbele ya watu wadogo waliokuwa karibu na wewe, lakini hiyo siku ya hukumu mbele ya Yesu Kristo, hicho kikundi ambacho mlikuwa mkitembea nacho cha ukahaba hautakiona, utakuwa wewe mwenyewe na Mungu wako. Hiyo kikundi ulichokuwa ukitembea nacho na ulevi hautakiona, bali utasimama peke yako na Mungu wako, na utahukumiwa pamoja na matendo yako. Hicho kikundi mlikuwa mkiavya mimba nacho hautakiona, pamoja na daktari aliyekutoa mimba utashangaa, utakuwa wewe na Mungu wako. Ndugu yangu na dada yangu, hicho kikundi mlikuwa mkisema hakuna Mungu hautakiona, utaenda wewe mwenyewe mbele za Mungu, hautamuona, hautakiona, utasimama wewe mwenyewe pamoja na matendo yako siku ya hukumu, na utahukumiwa, maana kutakuwa na wakati mwingine wa kutubu dhambi zako. Mahali uliko, sema siku ya leo nitatubu. Yesu Kristo amekaribia. Chukua mkono tu, sema nitatubu mimi. Nimesikia nitatubu. Nimefanya uovu siku nyingi, haijalishi uovu ume. Yesu anasema hata kama dhambi zenyu ni nyekundu namna gani, atawasafisha. Sema siku ya leo nitasafishwa. Usione Mungu haya, usionee Mungu haya, usionee watu wote watakuona. Tubu siku ya leo, maana kuna kilio milele na milele. Usikubali kukaa hapo na unajua ukweli, hujaokolewa, hujazaliwa mara ya pili, hujavua utu wa kale. Ndugu yangu na dada yangu, amua leo, maana hujui kesho kutakuwaje. Hata kama ulidanganywa kwamba hakuna jehanamu, amini leo. Hata kama ulidanganywa hakuna Mungu, sema leo nitaokoka, leo nitaamini Yesu Kristo na moyo wangu, na nitamkiri na mdomo wangu, sitaendelea tena na hiyo pombe, nimetubia uovu wa pombe. Sema hivyo mahali uliko, sema hivyo mahali uliko, siku ya leo utatubu. Haijalishi ni miaka ngapi umekunywa pombe, haujakunywa kuliko sisi. Pengine unakunywa na unaenda nyumbani. Sisi tulikuwa tunakunywa na tunalala kwa kilabu, maana hata njia ya kwenda kwetu nyumbani hatukuwa tunaiona. Ukahaba tumefanya, tulikuwa magavana wa makahaba, tulikuwa hadi tumeweka maofisi ya ukahaba, lakini siku ya leo tunainua jina la Bwana Yesu Kristo. Hata siku ya leo unaweza badilika, uhubiri injili na uambie makahaba sasa ni kutubu, wachaneni na ukahaba, mrudie Yesu Kristo. Na ndivyo neno linasema, makahaba watatutangulia. Maana Wakristiano wa nyakati hizi ndio wanapiga neno, nimeokoka lakini masengenyo ni mimi nimejaa, nimeokoka lakini mume wangu alienda, sitaamini Yesu tena, nitaenda kwa muganga, nitaenda kwa muganga, maana ndoa yangu ina nani alisema pale msalabani? Yesu akasema hivi ndimi njia, ukweli na uzima wa milele. Ni wapi kwingine tuliambiwa tuende nguvu ya kutatua mashida yetu ya ndoa? Ni wapi kwingine tuliambiwa tuende ndoa zetu zikianguka? Ni wapi tuliambiwa tuende ili kazi zetu ziinuliwe? Shetani ametudanganya, shetani amedanganya akiwaambia kwamba waganga wana nguvu gani? Wachawi wana nguvu. Yesu Kristo hatatatua shida ya ndoa yako. Yesu Kristo hatatatua shida ya mume wako. Yesu Kristo hatatatua shida ya nyumba yako. Mchawi hana nafasi, na wachawi wote wajue ya kwamba wanaodhania ya kwamba watu watawakimbilia wakati wa shida. Siku ya leo tumetangaza sasa, nguvu yenu imeisha na hamuna nafasi hadi ufalme wa mbinguni. Musa akaambiwa ya kwamba asipatie mchawi na nafasi, lakini Yesu Kristo akasema wachawi watubu wataingia. Mchawi ukitubu utaingia katika ufalme wa mbinguni. Wasa kudanganya watu, wasa kudanganya watu na sarakasi. Maana wachani nimwambie, waganga ni sarakasi tu wanafanyaga, lakini hakuna kitu kitafanyika.
Utaenda kwa mganga ufungwe hirizi hapa au ufungwe mkono. Hivyo ndivyo waganga wanafanyaga. Ati ya kwamba kazi yako sasa, customer watakuja, hata umefungwa hirizi na hujui ni ugonjwa umefungwa. Ukifika kwako watoto wote ni wagonjwa. Sasa watoto wako ni wagonjwa wote, na ulikuwa kwa mganga ati ya kwamba kazi yako inuliwe. Ni wakati wa kutubu, ni nyakati za mwisho. Wachani tumrudie Yesu Kristo wa mama wetu. Tukisema no, shetani atapata nafasi, lakini tumkaribishe shetani milini mwetu. Tusipotubu tutaelekea katika ziwa la moto.